بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Tafanya leo hii tarjama ya adabu ya 8, ya 9 na ya 10 tukiweza, Allah akitufanyia sali, na baada ya hapo tutafanya taaliq adabu ya ngapi? Ya 5. Ya 5. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قال الشيخ العسيمي حفظه الله:
قال الشيخ العسيمي حفظه الله: الثامن، ya nane,
الثامن، أدب ينان، إذا انتهيت إلى مجلس،
idha intahaita ila majlisin,
utakapofika katika majlis.
utakapofika katika majlis.
Idha intahaita fi majlisin,
Idha intahaita ila majlisin,
utakapofika katika mkao,
utakapofika katika mkao, fasallim, basi wa salam.
fasallim, bas toa salam, wajlis haythu yantahi almajlis,
Wajib
haythu yantahi almajlis,
haithu yantahi almajlis,
haythu yantahi almajlis,
haithu yantahi almajlis,
nakaa pale ulipoishia mkao.
kaa pale ulipoishia mkao.
Wala tajlis baina ash-shamsi wadh-dhilli,
Wala tajlisu baina shamsi
wadh-dhilli, na usikae baina ya jua na kivuli.
wadhilli, na usikae baina ya jua na kivuli.
Wala tufarriqu baina ithnaini,
Wala tufarriqu baina ithnaini,
na wala usitenganishe baina ya watu wawili.
na wala usitenganishe baina ya watu wawili.
Illa biidhnihima,
Illa biidhnihima,
isipokuwa kwa idhini yao.
isipokuwa kwa idhini yao.
Wala tuqim ahadan min majlisihi,
Wala tukim ahadan
wala tuqim ahadan min majlisihi,
wala tukim ahadan min majlisi,
na wala usimsimamishe yeyote katika sehemu yake ya kukaa.
na wala usimsimamishe yoyote katika sehemu yake ya kukaa.
Wafsah liman dakhala,
Wafsah liman dakhala,
na mpe nafasi mwenye kuingia.
na mpe nafasi mwenye kuingia.
Wadhkurillaha fihi,
Wadhkurillaha fi,
na mtaji Allah ndani yake.
na mtaje Allah ndani yake.
Wa aqalluhu kaffaratuhu,
Wa aqalluhu kafaratuhu,
na uchache wake ni kafara yake hicho kikao.
na uchache wake ni kafara yake hicho kikao.
Fataqulu, basi utasema, subhanaka Allahumma,
Fataqulu, basi utasema, subhanaka Allahumma,
utakasifu ni wako ewe mwabudiwa wa haki.
takasifu ni wako ewe mwabudiwa wa haki.
Wa bihamdika, na kusifiwa ni kwako.
Wa bihamdika, na kusifiwa ni kwako.
Ashhadu an la ilaha illa anta,
Ashhadu an la ilaha illa anta, illa anta,
illa anta, ninashuhudia kuwa hapana mwabudiwa wa haki isipokuwa wewe.
ninashuhudia kwamba hapana mwabudiwa wa haki isipokuwa ni wewe.
Astaghfiruka wa atubu ilaik,
Astaghfiruka wa atubu ilaika,
nakutaka msamaha natubia kwako.
ninakutaka msamaha na natubia kwako.
Meleka. Atasiu, adabu ya 9, a'ti at-tariqa haqqahu,
Tasi, ya tisa, ati tariqa
haqqahu, ipe njia haki yake.
haqqahu, ipe njia haki yake.
Faghudda basaraka,
Faghudda basaraka,
na inamisha chini macho yako.
nainamisha chini macho yako.
Wa kuffa al-adha,
Kufal adha,
najizuilie na kuudhi.
najizuilie na kuudhi.
Wa kuffa al-adha, najizuilie kuweka udhia barabarani.
Kufal adha, najizuilie kuweka udhia barabarani.
Warudda salama, narejesha salam.
Warudda salama, narejesha salam.
Wa'mur bil ma'rufi,
Wa amur bil ma'rufi, naamrisha mema.
naamrisha mema. Wanha 'anil munkari,
Wanha anil munkari,
nakataza mambo machafu.
nakataza mambo machafu.
Tayib, leo hii biauni llahi alkarim wa mannihi wa karamihi, ndio ilibaki tamalizia kesho. Tasoma adabu ya, tafanya taaliq katika adabu ya ngapi? Ya 5. يقول الشيخ العسيمي حفظه الله تعالى: الخامس، أدب يتانو، إذا أتيت مضجعك، utakapokijia kitanda chako, fatawalla, bas tawadha.
Wanam ala shiqqika al-aymani, nalalia ubavu wako wa kulia. Watlu ayatal kursi, nasoma ayatul kursi marratan, mara moja. Wajma'u kaffaika, na kusanya viganja vyako viwili. Waqra fihima, nasomea ndani ya hiyo viganja viwili surata al-ikhlasi wal mu'awwidhatayn, suratul ikhlas na al-mu'awwidhatayn. Wanfuth fihima, napulizia katika hiyo viganja viwili. Wamsah bihima, napaka kwa viganja vyako hiyo viwili. Mastata'ta, pale utakapoweza kufikia. Min jasadika, kutokana na mwili wako, kiwiliwili chako. Taf'alu dhalika thalatha, utafanya hivyo mara tatu. Darasa yetu ya leo, adabu yetu ya leo inazungumzia adabu naum, adabu za usingizi. Darasa yetu ya leo inazungumzia adabu naum au min adabi naum, miongoni mwa adabu za usingizi, za kulala usingizi. Miongoni mwa adabu za kulala usingizi. Uislamu umetuwekea adabu gani pale ambapo waenda kulala? Kwa sababu dini yetu ni dini ambayo haijaacha kitu, bali kila kitu imekibainisha, kila kitu imekibainisha. Awalan, adabu ya kwanza ni alwudhuu qabla an-nawm, ni kutawadha kabla ya kulala usingizi. Alwudhuu qabla an-nawm, Muislamu anatakiwa tawadhi kabla hajalala usingizi, kabla hajalala usingizi anatakiwa atawadhe, kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min hadithi al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, Mtume anasema kumwambia huyu sahaba, idha ataita madji'aka fatawadda wudhu'aka lis-salah, fatawadda wudhu'uka lis-salah, utakapokiia kitanda chako kwa ajili ya kulala, basi tawadha udhu wako kama udhu wa sala. Utakapokijia kitanda chako tawadha, basi tawadha wudhuaka lis-salah, kama udhu wako wa swala. Sawa. Tumeanza mpaka hapo. Hiyo ni adabu ya kwanza, na wengi katika sisi tumeihama adabu hii, tunalala bila ya kutawadha, tunalala bila ya kutawadha. Mtume alayhi wassalam akatuambia hapa tutawadhe kama udhu wa sala. Tawadha fatawadha wudhuaka lis-sala, tawadha kama udhu wako wa sala. Hiyo ni adabu ya kwanza, min adabi an-nawm.